Ndugu wananchi mkoa wetu wa Arusha, kwamba serikali kwa kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA iko katika utaratibu wao wa kawaida kabisa wa kutembelea au kufanya kampeni ya nyumba kwa nyumba katika mkoa wetu wa Arusha. Na kampeni hii ambayo inaanza leo tarehe 24 na kuendelea hadi Jumaa tarehe 29, ikiwa na lengo moja kubwa, lengo la kuwatia hamasa wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha, kwanza kuyaelewa Mamlaka ya Mapato Tanzania, lakini pili ni kujua swala zima la mapato na makusanyo yake kwa ile style kwamba ni si ya kukimbizana. Kwa hiyo lengo la timu maalum ambayo imetoka makao makuu na vile vile hapa mkoani ina lengo la kutoa elimu kwa mlipa kodi kwamba swala la kodi ni swala muhimu katika kuendeleza uchumi wa nchi, kwa sababu kodi ndiyo inayoendesha shughuli zote za kisekta katika nchi yoyote duniani. Na kama tunavyojua tumeingia kwenye awamu hii tukijenga ule uelewa wa kulipa kodi, lakini kujenga uelewa wa kumfanya mfanyabiashara aweze kulipa kodi yake pasipo kubugudhiwa, lakini aweze kulipa kwa mujibu ya makusanyo yake ya mapato. Kwa timu hii maalum itakuwa katika mkoa wetu wa Arusha, na niwatake wakazi wote wa mkoa wa Arusha watoe ushirikiano wa kutosha na timu hii. Timu hii itapita kwenye biashara zetu nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuelewa taratibu na kanuni na sheria za mapato na jinsi gani vile vile ya kuendeleza biashara zetu. Lengo sio kufunga biashara, bali lengo ni kuziendeleza biashara. Tuwaombe hata wale wengine ambao kwa njia moja au nyingine ambao walikwama kutokana na kuyumba kwa uchumi kutokana na ugonjwa wa COVID. Biashara kama unavyojua Arusha zilipungua sana kutokana na kuyumba kutokana na ugonjwa wa COVID. Watalii wengi, mkoa wa Arusha ni mkoa wa kitalii, kama tunavyojua wenzetu kutoka nje hawaji, lakini wameweza kurejea taratibu. Kwa hiyo biashara nyingine nyingi zimesimama, na kutokana na hali hiyo kusimama kwa biashara hizi kumesababisha wengi kufunga maduka yao. Lakini tunasema hapana, sasa hivi hali ya uchumi iko vizuri na biashara zinarejea. Kwa hiyo tuwaombe wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wajitahidi kujieleza vizuri mbele ya wataalamu hawa, hasa kwenye maeneo yao, na wataambiwa mbinu mbalimbali za kuendeleza biashara zao, kuziendeleza biashara zao na hatimaye kuweza kulipa pato kutokana na kile wanachokifanya. Kwa hiyo machache niseme kwamba wana Arusha tunaomba tujitokeze kwa wingi kabisa, na watatembelea maeneo ya mji wa Arusha na baadhi ya maeneo mengine nje ya mji wa Arusha. Kwa hiyo popote walipo tunaomba mtoe ushirikiano kwa TRA, na timu ya TRA ni maafisa waandamizi wenye kujua shughuli za kibiashara, wenye utaalamu wa masuala ya kodi. Hivyo watatoa elimu hiyo ya mlipa kodi ambayo itakuwa kwa manufaa makubwa sana kwa wakazi wa mkoa wa Arusha na nchi kwa ujumla.
Ofisi zile hazipaswi kumzuia mtu.
Ndio.
Umenielewa? Lakini na kukuhudumia, tunakuhudumia kwa kiwango chetu cha juu, maana ni haki yako tukuhudumie.
Basi nashukuru kwa hilo kwamba umewaambia wananchi kwamba sasa hivi wawe huru, yani wasiogope tena TRA.
Sawa eh? Tena usiogope. Kwa nini uogope TRA?
Zamani tulikuwa tunaogopa TRA kweli kabisa, kwa sababu huwezi, yani ukimuona tu yani hivi unasikia hata sasa tulikuwa hatuna amani.
Msiogope bwana. Unasikia kama kitu kina
Na hata juzi niliona kuna vijana walikuwa wanakamata kamata watu hapa, sijajua kama mliwatuma au vipi.
Mmojawapo ya kitu tunachokifanya kwenye wiki hii nzima ni kuwajengea watu taswira ya kazi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kulikuwa na wakati mnasumbuka sumbuka, mtu anakuja anawatisha tisha, huyo hatakiwi. Mtu huyo ukimfuatilia vizuri hana sura ya TRA.
Kweli?
TRA ina wajibu wa kutoa huduma kwa weledi wa hali ya juu. Tunawajibika kuwahudumia na lazima tuwe na maadili ya kiwango cha juu. Mtu akija na kuomba rushwa rushwa, huyo sio mtu wa TRA. Anaweza akawa amekaa tu mle, lakini sio mtu wa TRA. Huyo ukitupa taarifa, Kesho mtasikia jinsi tunavyoshughulikiana. Sawa bwana? Haya, basi uzingatie na wewe kuchukua risiti.
Mimi naitwa Paulina Kesi. Ilikuwa na ombi moja tu kwa nyie watu wa TRA. Mtusaidie. Sisi sawa tuna maduka. Tunatakiwa tulipe kodi, tunatakiwa tulipe mapato, tunatakiwa tulipe pia manispaa. Lakini kweli kama nyinyi ni watu wa TRA tusaidieni. Na hisi mnapanda hivi mtaangalia hata mahali pa kupita hamna, barabara zimechafuka. Sisi watu wa maduka mtatusaidiaje? Kwa sababu ukikaa ukiangalia, sawa natakiwa nitoe receipt. Je, yule ambaye yuko mbele yangu hana receipt? Halafu yule ambaye aliyoko mbele yangu anauza bidhaa ile ile. Mimi napanda Nairobi, nachukua labda mzigo, natakiwa niulipie TRA pale Namanga. Nafika hapa, inatakiwa wewe unayekuja kununua nitoe receipt. Lakini yule aliyoko mbele yangu nimepanda naye halipi kodi, halipi TRA, halipi chochote. Na kitambulisho cha machinga cha shilingi 20,000. Hiyo hapo mtatusaidiaje kama sisi kweli kama wa maduka mnatusaidiaje? Tunaombeni msaada wenu hapo.
Zoezi hili tunalolifanya la elimu ya mlango kwa mlango, duka kwa duka, tunataka tupate nani anastahili kuwa na kitambulisho na nani ambaye astahili. Niliweke wazi kwamba vile vitambulisho vilitakiwa vitolewe kwa machinga, ambao machinga manake ni yule ambaye anatembeza bidhaa, sio mwenye frame. Naomba lieleweke, na nadhani Mheshimiwa Rais ameliweka vizuri. Mama yetu Samia amesema kila mtu atalipa kodi kuendana na mapato yake.
Kwa wiki hii nzima tutakuwa na zoezi la kupita mlango kwa mlango, tunaita door to door, D to D. Ni zoezi la wiki nzima katika mkoa huu wa Arusha. Tuna lengo la kuwafikia walipa kodi wetu mlango kwa mlango, tukiwapa elimu juu ya haki zao na wajibu wao. Tunawahamasisha kulipa kodi kwa hiari na kuwaambia kwamba wajibu wao katika masuala ya kodi ni kuhakikisha kwamba wanatoa risiti kila wanapotoa huduma au kuuza bidhaa. Lakini pia kuwaambia kama ni wateja, kila wanapolipa pesa zao wahakikishe wanadai risiti. Na lengo la kampeni hii pia ni kuhakikisha kwamba tunachukua changamoto zao na sisi kwenda kuzifanyia kazi ili kuboresha huduma yetu kwa mlipa kodi. Na kumekuwa na taswira ambayo haieleweki eleweki ya mtu kuiona TRA na kuikimbia, hasa kutokana na mazoezi kadhaa yaliyokuwa na lugha ya task force. Tunataka kusema hivi, tuiache historia ibaki kuwa historia. Kwa sasa tunatoa huduma bora. Kama una kodi unadaiwa, njoo ofisini tujadiliane namna gani utakuwa na uwezo wa kuilipa ili kusudi umalize madeni yako kuliko kufunga biashara au kuliko kuanza kukimbia huku una wajibu wa kufanya biashara ujipatie kipato. Kwa hiyo lengo la wiki hii nzima tutakuwa tumetawanyika kila mahali. Kuanzia hapa Arusha mjini tutaenda mpaka huko Karatu, Toa Umbu tutapita. Tunatoa elimu na kuwasaidia watu wetu kuondokana na matatizo yoyote yaliyokuwa yamesababishwa na huko nyuma au jambo lolote linaloleta utata kuhusiana na ulipaji kodi wako wa hiari. Naomba nisisitize, ni lengo la kampeni hii sio kufukuzana na mlipa kodi au kama task force ya kwenda kukukamata. Hapana, ni kuja kwa watu ambao tunawaita wateja wetu, tuwahudumie, tusikilize matatizo yao, tujaribu kurekebisha namna nzuri ya kwenda pamoja kama nchi, tukiwa na wajibu wa kulipa na sisi tukiwa na wajibu kama TRA wa kuwahudumia. Sawa jamani? Asanteni.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.